Who are the engineers? Eh? Or who are the people behind it? It could be Japanese. Eh? Japanese, done by Japanese, most probably. I'll go and confirm. But from the look of things, it looks like it was constructed by the Japanese. The then President Daniel Toroitich arap Moi saw the need of erecting this bridge so that it eases mode or means of transport between the mainland, Mnarani, and the other side, Kilifi town. To document it for you guys so that we can be able to understand a number of things in terms of this unique bridge.
Kwa sababu gani? Unaona ile iko na urefu. Halafu wajua mtu akitoka juu akianguka chini huenda chini kwenye maji. Halafu kule kwenye maji kuna mawe.
Wazazi, nazungumza hapa na dada, wape jina tena, utambulisho.
Naitwa Maureen.
Maureen mwenyewe, pia mwenyewe unaona ni mwalimu anatoa chuo hapa kuhusiana na vijana jinsi wanavyopaswa kuwa watu ambao ni waadilifu katika jamii. Nipo sehemu za Kilifi na nazungumzia daraja hii, daraja ambayo imejengwa, constructed from 1985 to 1991. The commissioning of this bridge by the then President of the Republic of Kenya, Daniel Toroitich arap Moi. So it has got a very huge economic impact, not only in Kilifi or coast in general, but in Kenya and East Africa at large. So that's what I... Sasa hii akaa fit.
Ah.
Yeah, sahi.
Hii kamera hii wanaiona, lakini inatoa fresh kama ile kamera kubwa.
Oh, ingine yenyewe inaweka kwa TV.
Hii inaweza chukua ile ya kuweka kwa TV kabisa.
Hii inaweka kwa TV mpaka CNN hizo zote.
Oh.
Hii ni ya mzaba.
Bwana basi inakaa kama ya jokes jokes.
Ah,
Walai tena.
hii ni noma sana.
Na watu wanasema sasa ile ni kamera.
Sasa yule ukaidharau hivi, lakini
Sema ngadude gani kale sasa kale kama ni kamera.
kadude noma.
Kama ni kamera ile ita
Sasa hivi unaona wameweka kwa pikipiki, magari.
Ah.
Unaona mtu amegonga mtu unaona. Kwa hii kamera ilionyesha.
Oh. Kuna shuti nawaga kwenye harusi sasa nikashangaa sasa harusi anafanya bidhaa au anafanya jokes.
Ah, hii ni mtambo wa kisasa. Siku hizi watu portable, watu wabeba vitu kubwa kubwa.
Portable. Ah.
Wabebe vitu kubwa kubwa, sasa hizi ni vitu portable. Wenyewe wale watu wanaogelea pale chini, eh?
Ah.
Ama wale ni wavuvi?
Wako kwa boti wao, wako na viboti sisi nini?
Ah, oh, ni boti hizo.
Ah.
Tamu sana kwa
Ah.
very nice.
Ah.
Kilifi Bridge. Bale bana. Umefika? Sawa sawa bana. Afresh, eh? Now, oh, ladies and gentlemen, welcome to Bonga Tube Media. Nipo hapa, inaitwa the Kilifi Bridge. Let us read there what is written. Wacha tusome hapa imeandikwa nini bana. This bridge was officially opened by His Excellency Honorable Daniel Toroitich Arap Moi, Commander-in-Chief of the Armed Forces, that is, the President and Commander-in-Chief of the Armed Forces of the Republic of Kenya on 15th May 1991. You can see the emblem is there, man. No, that's the emblem. So I'm trying to figure out how I should maneuver. I want to go under the bridge. It's a very long bridge, about 420 meters long. Very busy bridge. One of the longest bridge in the Republic of Kenya. In fact, it's the longest bridge in the Republic of Kenya. So, and that's why I'm here to document it for you guys so that we can be able to understand a number of things in terms of this unique bridge. You can see some characters in the sea or the ocean. This is a creek. This side is called Mnarani side, and the other side is Kilifi town. So let us do it. I want to cross. Let's see if I can cross. Yeah, niaje mtu yangu? Kwema, eh? Yeah. Naona huko kwenye Kilifi Bridge kwenyewe bana. Naona imeandikwa hapa Kilifi Bridge. Kidogo tu ninase. Yeah, this is it, man. Kilifi Bridge. Yeah, talking about it, I told you is the longest bridge in the Republic of Kenya. Eh? The longest. Constructed in the year 1985 to 1991. You see? Yeah, it has got its own economic value or functions for that matter. Those guys are going. Hapa ama ipi hivi?
Hapo chini.
Oh, tena igeuze hivi kidogo, igeuze hivi. Aha. Noma sana watu nguyas bana. Eh? Jamani ninasa picha hapa. Hii bridge lazima ionekane bana. Yeah. The Kilifi Bridge. Iko sawa? Haya. Unaizungumziaje hii bridge bana? Kwa mtazamo wako unaonaje hii bridge?
Yaani
Ina manufaa yake? Unajua ni kivutio,
kivutio yani, kivutio yani.
lakini unajua ulizaliwa baada ya hii kujengwa.
Mimi yani kuzaliwa kwangu yani nilikuta tayari bridge tayari. Yani hivyo tu yani.
Aha. Zamani naambiwa watu walikuwa wanapitia pale feri.
Kuna feri hapo chini, hapo kuna feri hapo chini, washika pale vile.
Okay.
Old ferry kwa hapo hapo.
Lakini watu waogopi kutembea hapo. Unajua pia mimi nikitembea damu mwili unatetemeka bwana mti yangu.
Hata yani maruani ya mtu yani. Sasa kama maruani yake yakaanza kupanda ama
Cause unaona magari yakiwa yanapishana, alafu labda pengine kuna pikipiki ama tuktuk, alafu jamaa unaona vile wanapitia hapa pembeni.
Lakini sasa the same time chini nao pia na nini ina kina kirefu.
Marefu sana hapo chini. Kuna njia ushuka hapo chini uone tu wewe vile kuko.
Sasa kwa wageni wana wasiwasi, wenyeji ni kawaida.
Ah, kawaida. Kawaida.
Sawa sawa mtu yangu. Ya, nabonga na jamaa langu hapa hivi. Ya, tutakuwa tunateremka kuona kuna kwendaje bana. Safi eh? Mambo?
Poa.
Unaweza nisalimu hapa? Ya. So unaona tunaenda taratibu kule chini. Hey, iko steep sana bana. Eh. Wow, you see? Very nice, very nice. But at the same time, let us record. There's some information about this bridge. CITAM School. Oh, I didn't know. Yeah, talking about the creek. So the length and design is 420 meters long. 420 meters long, ladies and gentlemen, with three spans carrying two traffic lanes. Eh? I showed you on the other side. Eh? That's it. And pedestrians pathways or ways. So let us go slowly, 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 slowly. Yeah. So steep, man. I almost slipped. I almost slipped. And there's a very nice drainage here. I think the water is channeled to the ocean. You see? Hey, Sheikh. The water. Yeah, this is the drainage from the main road. And the water is channeled straight to the ocean. Fantastic. It has been nicely dealt with. Yeah, talking about the bridge itself, this one here, you can see the beam and the columns. Oh, there's a character there moving slowly. It's somehow hectic getting down there, man. It's not that easy. But ideally, I wanted to record this. You see? Yeah, I wanted to record this. So huge, man. The water drainage system within it is situated 56 kilometers north of Mombasa, linking South Coast, that is Malindi, Lamu, and Garissa. Yeah, the entire bridge. So getting down there is the most difficult thing. I must move strategically. It looks like some characters are fond of relieving themselves here. Will I make it? Let us see. Let us see. And I must also be very careful. Eh? Must be very, very careful. So this could be somebody's beddings. Huh? It could be somebody's beddings. Wow, look at that. Concrete, 1985 to 1991. No joke, man. Who are the engineers? Eh? Or who are the people behind it? It could be Japanese. Eh? Japanese, done by Japanese, most probably. I'll go and confirm. But from the look of things, it looks like it was constructed by the Japanese. The then President Daniel Toroitich arap Moi saw the need of Erecting this bridge so that it eases mode or means of transport between the mainland, Mnarani, and the other side, Kilifi town. Wow. So let us carry on, man. See, so steep, man. Steep. You have to be very careful. We move with caution or cautious. We must be very cautious. You don't just walk. You must be very, very careful. And it's a thicket. Hukuwezi kosa burukenge. Najua burukenge. We. Sasa hapa usiku huwezi ingia bana. Unaweza ukatekwa bana, jamaa wakakufanyia maovu. You see? You can see there, that is a drainage. I think drainage system was done very well. So after several meters, you can see there's one here and the other one there. Huh? Wow. This is great, man. 1985 to 1991. Connecting Mnarani across Kilifi town. And this one here is the Kilifi Creek. Unaona? The Kenya longest bridge. This is fantastic. Well, so it's all about getting to understand how things are working out. Niaje? The Kilifi Bridge bana, mnaona chini ya bridge majamaa? Chini ya bridge. Ulikuwa una swim? So apparently maji hufika hapa. Maji hufika hapa. Most probably. If you look at it microscopically, you realize that maji hufika hapa. You see how things are, man. Woo. Ngalawa hizo bana. Wengi wakiwa ni wavuvi. You look at this tree and the way its roots has penetrated beneath the rocks, just right at the shores of the creek, Indian Ocean for that matter, my friend. So is that very, very hard for this tree to fall, because you can see how the roots has spread to the ground. It's deep rooted, that is. Wow. Mambo. Nazungumzia kuhusu hii daraja hii. Maoni yako ni gani haswa kuhusiana na hii daraja? Maanake ni kitu cha ajabu sana yani. Mtazamo wako yani, umuhimu wake yani kwa wananchi.
Hii
Mwanzo anza kwa jina lako yani. Watu washangaa unaongea na mrembo na hujamuuliza jina lake, sorry.
Mimi naitwa Maureen.
Maureen. Vipi mzee? Safi sana.
Naitwa Maureen. Nakaa huko juu Mafumbini, place nyingine naitwa Mafumbini.
Okay.
Sasa mimi naweza sema hii, ona hii daraja imesaidia watu wengi. Kwa sababu gani? Kuna wengine tayari wao wanaogopa kupita na hizi boti, wanaogopa maji in short.
Kama mimi.
Sasa hii imeturahisisha mambo, hata kama unajua hii magari, mapikipiki yanapita, wengine hawana uwezo, tuweza kanyaga tukaenda. So imetusaidia sana, yani ni kitu cha muhimu yani of all. Wajua hii boti, kuna na boti hivyo huwa iko expensive.
Oh, unalipia?
So
Ukivuka?
Ukienda the other side walipia.
Okay.
Lakini sasa venye walituleta hii bridge. Sasa kama mimi nataka kwenda Kilifi, naweza kanyaga tu na mguu nikafika the other side. So bridge yetu iko na benefit kubwa sana.
Aha. Lakini naambiwa wenyeji mlikuwa na uwezo mkubwa wa kuogelea, kwa hiyo ni jambo dogo sana kwa wenyeji, labda pengine kwa wageni.
Sana. Sisi kivyetu sisi, wana sisi wenyeji hapa tuweza ogelea kwa sababu tuko na tuna venye yani tulizoeshwa venye tulikuwa zamani, si hivi hivi.
Aha.
Hii bridge ilikuja tu juzi.
Aha.
Tulikuwa tuna uwezo wa kutumia maji kuogelea, I mean kutoka huku mwamba wa kwanza mpaka mwamba wa pili. Sio wenyewe tuweza ogelea.
Lakini huoni ni deep hapa, kuna kina kirefu sana.
Sasa si lakini tutatumia zinaitwaje ile, kuna hii life jackets yatusaidia.
Oh yes.
Sasa life jackets yaweza kusaidia hata mtu akiacha hapa, hata akiogelea place nyingine yenye kuna maji mengi, life jacket huwa yasaidia sana.
Wow. Na naambiwa Christina Shusho pia aliwahi tunga nyimbo pale.
Ashaitunga nyimbo kwa the other pillar.
Oh, ziko pillars mbili eh?
Kuna hiyo
Nguzo. Aha.
kuna nguzo ya kwanza na ile nguzo ya pili.
Ah.
Halafu kuna Rigandadi pia alitumia hizi pillar. Kuna ile the other side, kuna pillar nyingine imeandikwa Rigandadi, Christina Shusho. Yasaidia, by the way, kuna challenges.
Oh.
Uona hii bridge, kuna ile time kuwa kuna kumejaa watu wengi, ile siku za Christmas, ile kuangalia mizinga, huwa kuna challenges. Unajua watu wanasimama hapa juu juu. Na wase wakisimama hapa juu juu waona hapa huwa hii bridge ina shake vibaya, ina shake hata unaweza sema yaanguka.
Ah, wabara ndio wengi wakati huo. Aha.
Sasa mimi wa maoni yangu kwa serikali ama kwa nani, yani waje wachunguze hii bridge vizuri, kwa sababu huwa yani huwa ikifika time kama iko na watu wengi kidogo, si watu wengi vile, lakini ya shake hata yaogopesha.
Eh. Aha. Ah. Ah, labda ni suspension iliundwa hivyo ndio iwe na uwezo wa ku.
Lakini cheki kuona, ona sikiza, kuona watu wengi hata waogopa yani ya shake vibaya.
Aha. Kwa hiyo lazima wafanyie control idadi ya watu ambao wanasimama hapo.
Yani wafanye wana idadi ya watu, wajua ile after ile kuona mwaka huwa kuna hizi shoots rockets waze kwa hapa sasa, as in yeah.
Aha. Zile baruti.
Sasa ni as in ni kama kijiji kijiji wengi hiyo Kiwandani, Roka, Utezo, wapi.
Oh, wanakuja wote sasa.
Sasa jua hapa kuna the biggest rock ile za kushoot the zile za kusplit colors.
Ah. Oh yes. Oh yes.
Sasa ni wawe na ile pia wafuatilie, waseme hata kama unataka kuangalia, lakini uwe na maximum of people.
Kuwe na idadi ambayo inaweza dhibitiwa kiasi cha haja. Songe kidogo hapa, manake vipi mtu yangu? Eh. Wow, sawa sawa. So unapozungumzia kuhusu wazazi waangalia watoto wao, lakini pia katika pwani ya Kenya hapa hizi early teenage pregnancies hizi, huoni kwamba pia walimu ama shule zinakaa pia ziwe na sababu kuu za kujaribu kadri uwezo wao kuelekeza watoto pamoja na serikali yenyewe? Maanake ndio mzazi atajaribu kufanya sehemu yake, lakini sheria huoni kwamba imelegezwa kupitiliza? Hawa watu ambao wanapeana ujauzito si ni watu ambao pia wanajielewa katika jamii?
Wanajielewa, lakini sasa shida inatokea kwa sisi wasichana, kwa sababu tukiwa shule hii serikali venye napendelea mimi, yani kulingana na mimi, wale wakiwa shule, sisi Gen Z tukifika kule shule wanafaa wa make sure all the students wako present. Halafu hii mambo moja kuna lunch, hizi primary zinaenda lunch, wengine hawafiki nyumbani lunch, by the way, wanapotea mchochoroni.
Aha.
Bora wewe mwanafunzi umemwona amerudi lunch. Sasa mimi nilikuwa na yani ningependelea sio hao walitoa pads, wanatupea pads every month, mafuta tutapewa kule shule. Sasa kule mimi yani nilikuwa napenda hivi wale yani venye shule nyingi yani zisiwe hizi, ziwe ni ile shule ukiingia asubuhi kutoka ni jioni, alafu mzazi wako yuko mlangoni wa kungoja, ingekuwa vizuri.
Ah.
Lakini mambo ya kutoka ati lunch za kwenda ukarudi, wengine watu hawafiki nyumbani, sio wengine tunasoma nao hawafiki nyumbani. Mtu akija hapo amenunua chips kuku na juice. Haya, mzazi aweza kununua chips na kuku kila siku? Sasa hata mwenyewe mwalimu ukiona washtuka. Mwalimu wengine wanasema mimi nilikuja shule kufundisha, mambo mengine watajua wenyewe.
Pia na mzigo wake.
Mzigo wake. So wahai serikali ituchagulie walimu wenye hao nao pia wako na experience, pia iwe na security nzuri kwa wanafunzi. Hata ingekuwa inawezekana, yani kila shule yani iwe na ile kama ni askari mmoja, ile akiingia ni asubuhi mtoto kutoka ni jioni, kisha jioni mzazi wake iwe yuko hapo, ingekuwa ni vizuri. Lakini shule anaenda asubuhi mwenyewe, najuaje nitafika katika kama sitafika?
Hapa ni mtego mkubwa sana. So we mwenyewe ni mwanafunzi high school, hali vipi huko shuleni?
I'm a student.
Hizi story unazipata sana huko eh?
Hali najua hali ya shule ni ngumu.
Eh.
Sasa mtu ukiwa kule shule ni yani huwa kuna ugumu fulani.
Unasoma changamoto. Unajua mimi niko boarding. Sasa unafika time wapiga mam, mam, nataka pesa sabuni, sina pesa. Ile unang'ang'ana unaomba wenzako, naomba hivyo. Sasa kuna ugumu kule lakini
Naambiwa pia ni area ambayo watu sometimes pia wanajiangusha. Ukitaka kupoteza maisha kwa njia rahisi unakuja kujibwaga hapa. Wengi wamepoteza maisha hapa.
Kwa sababu gani? Unaona ile iko na urefu. Halafu wajua mtu akitoka juu akianguka chini, huwa enda chini kwenye maji. Alafu kule kwenye maji kuna mawe, kuna vitu vingine, kuna hizi mashaza, kuna hizi vyuma venye watu wanatumia kuvua samaki wanabwaga au nenda zao. Sasa ile huwa kuna advantages. Ukianguka sasa maisha tuweza kufa.
Yeah, ladies and gentlemen, nimebahatika kukutana na msupa hapa ambaye pia vile ni mwanafunzi, lakini zaidi ya yote ana historia ndefu kuhusiana na hili daraja, manake ni mengi ameyashuhudia na pia ni mwanafunzi. So imejengwa tangu 1985 to 1991, hata bado wako wamefikiria kuzaa wewe, lakini sasa inasaidia watu wote, wachukuzi ama wachuuzi, wafanyikazi, wanafunzi na kadhalika. Labda sasa kwa mgeni ambaye mtu ambaye tuseme wa bara, wale ambao wana habari kuhusu Kilifi, nini nzuri hapa Kilifi?
Kilifi ni yani Kilifi wenye wanafurahia sana wa bara ni kwa sababu hii bahari. They love this beach, but there is an advantage. Unajua kwa sababu gani? Wale watu wa bara wakija coast huwa hawaanzi kuuliza kwanza. Ndio unaona kuna advantage. Wengi wanazama kwenye bahari, hawajui kuswim, hawajui kuja haya ni maji lakini yanavuta. So hapa katikati meli, mbona meli yapita? Sasa ukija wewe kama wewe ni mbara, ukija coast wafaa uje kama unataka kuswim sawa, ukate swim tu, lakini you have to get someone who can help you. Hasa wale watu ndio hawajui. Wapata watu wengi wamekunywa maji.
Wanaelekezwa, maanake wanafunzi wengi hapo Pwani University wanazama mno.
Walizama wengi sana lakini sasa hii wamejanjaruka. Bridge ilituletea. Walikuwa hawajui, hawawezi hata kutembea hapa juu juu. Ni ile tu wanaogopa. Lakini we as coasts we welcomed them and them that like our brothers and sisters. Our some they are our parents. Sasa tulikuja tukaelekeza saa hii kuvuka bridge polepole na miguu. Sasa mimi nimetoka hapa Mnarani na hapa kwa sababu ni mia bike. Naweza kuja na hapa bridge nikapanda nikaja hivi juu. Si nimemaliza mchezo?
Oh, ya. Lakini hapa kuna mlima hapa.
Mlima.
Ni mlima wa Zayuni hapa, si mchezo.
Sasa huo mlima pia watusaidie na exercise.
Oh, ya.
Wakusaidia. Angalia hata ukitembea tembea viungo vyako vya vizuri.
Ah, kweli kweli kweli.
Sasa ona mimi natoka tayari hapa juu, alafu nitembee nilipe 100 mpaka naenda Naivas. Surely sina za tembea tena.
Na si ati una haraka kupitiliza.
Sina haraka. Bridge iko, unajua ina raha yake bridge na iko vizuri.
Sure.
Ukisikia kuanguka kuna chuma wajizuilie.
Ah, imewekelewa chuma hapo hivyo.
Huko hizi side zina chuma. So ni vizuri bridge yetu tuipende, lakini nayo kuna advantage. Kama hujui kuswim, nasisitiza sana wale watu wa bara wakija coast huwa hawaanzi kuuliza kwanza. Ndio unaona kuna advantage. Wengi wanazama kwenye bahari, hawajui kuswim, hawajui kuja haya ni maji lakini yanavuta. So hapa katikati meli, mbona meli yapita? Sasa ukija wewe kama wewe ni mbara, ukija coast wafaa uje kama unataka kuswim sawa, ukate swim tu, lakini you have to get someone who can help you. Hasa wale watu ndio hawajui. Wapata watu wengi wamekunywa maji.
Wanaelekezwa, maanake wanafunzi wengi hapo Pwani University wanazama mno.
Walizama wengi sana lakini sasa hii wamejanjaruka. Bridge ilituletea. Walikuwa hawawezi hata kutembea hapa juu juu. Ni ile tu wanaogopa. Lakini we as coasts we welcomed them and them that like our brothers and sisters. Our some they are our parents. Sasa tulikuja tukaelekeza saa hii kuvuka bridge polepole na miguu. Sasa mimi nimetoka hapa Mnarani na hapa kwa sababu ni mia bike. Naweza kuja na hapa bridge nikapanda nikaja hivi juu. Si nimemaliza mchezo?
Oh, ya. Lakini hapa kuna mlima hapa.
Mlima.
Ni mlima wa Zayuni hapa, si mchezo.
Sasa huo mlima pia watusaidie na exercise.
Oh, ya.
Wakusaidia. Angalia hata ukitembea tembea viungo vyako vya vizuri.
Ah, kweli kweli kweli.
Sasa ona mimi natoka tayari hapa juu, alafu nitembee nilipe 100 mpaka naenda Naivas. Surely sina za tembea tena.
Na si ati una haraka kupitiliza.
Sina haraka. Bridge iko, unajua ina raha yake bridge na iko vizuri.
Sure.
Ukisikia kuanguka kuna chuma wajizuilie.
Ah, imewekelewa chuma hapo hivyo.
Huko hizi side zina chuma. So ni vizuri bridge yetu tuipende, lakini nayo kuna advantage. Kama hujui kuswim, nasisitiza sana, kama hujui kuswim, wewe njoo tafuta mtu yoyote akufundishe kuswim, akuelekeze.
Akuelekeze.
Msione tu hivi kwa sababu ile iko pale tayari. Pale pale ni parefu.
Kina kirefu sana pale.
Kile kila ni kirefu sana. Naona watu wengi wa bara sana, wa bara wanapoteza maisha. Pale tusema ati hii pila iko hapa. Ah, ile ni ndefu sana ile pila.
Na sasa mtu anajiuliza hapa iliwekwaje? Hawa waliojenga hii kitu hapa.
Walikuwa na ufundi wa aina gani, yani ujuzi wa kipekee?
Wachina hawa.
Wachina, wa Japan.
Wachina wana akili. Si kama wa sisi.
Yeah.
Their thinking capacity is more high. Kwa sababu yani kile ni chuma, alafu wafikirie wanakuja kupata pako hapana maji. They came and found water.
Imekuwepo hii, imekuwepo tangu kuumbwa kwa dunia. Wow, Kilifi ni eneo ambalo inasadikika kuwa ni nzuri ya tourist destination. Labda pengine sasa mtazamo wako kwa yeyote ambaye hajafika Kilifi, unamwambia nini haswa?
This is the Welcome to Kilifi. Kilifi is nice. Kilifi is clean. Kilifi is enjoyable. If you come to Kilifi, you'll never think about going back to your countries there. Kilifi is enjoyable. Unaona ukiwa Kilifi, ukiwa kwa nyumba, jua kuna joto sahi.
Yes.
Unakuja tu na kaleso kako unatandika, una breeze kidogo, unaingia kwenye maji, una enjoy tu. Hakuna mambo mengi. Kilifi ni nzuri.
Wow, that's great. Inakuwa ni raha sana kwa sababu unapozungumzia watu kuogelea pia lazima pia wawe makini sana kwa kile ambacho wanafanya, maanake haya maji umesema yanavuta, unaweza kuwa unasonga ndani lakini yanakuvuta.
Yanakuvuta. Kilifi is enjoyable. I really love Kilifi.
Wow.
Ndio maana watu wengi wanaweza toka huko. Alafu this is Kilifi Coast is the most attraction place for the tourists. Wengi si Kilifi, si Malindi, si Watamu, si Lamu huko. Sasa ni coast yetu ni nzuri.
Wow.
So, yani napenda kuambia na sisi sana wabara mkija Kilifi, wakija Kilifi, wa make sure wanafunzwa kuogelea. Wengi wamepoteza maisha na inatuuma sisi wenyeji. Hawajui.
Hawaambiliki.
Hawaambiliki. Vichwa vyao vichwa maji.
Sawa sawa. Naona mgaga na upo hali walimkavu. Unaona ameshapata tayari. Umevua eh? Ama umeshika hivi hivi tu? Umetumia nini kwa nini?
Mshipi ule.
Oh, mshipi. Wow. Those are future fishermen.
For the future use.
Yeah, hii inasaidia sana maanake ndio mlo.
Ndio mlo. Hata ukija vile huwezi kosa, vile unaweza pata ni mboga tu amepata ile mwenyewe.
Ni mboga, ni mboga.
Ungekuwa huko huko ungekuwa umeiba makimbizi umewawa.
Ama umepigwa, umeumizwa, sasa unakuwa kiwete. Wow. Nikushukuru sana kwa muda wako, unajieleza vizuri na pia vile mtazamo wako itawafaidi wengi chini ya jua.
Sawa.
It's a very huge bridge, 420 meters long, right? That's so high. Yeah, it's a very, very, it was a mega project by the government of the Republic of Kenya. Yeah? Massive work, massive work. Wow, Shungwaya, Kilifi. Shungwaya is where characters came from. It is believed so. Kwamba walitokea Shungwaya, sijui akielekea wapi na wapi. Hizi boats zimeundwa kutokana na fiber, others pia zimeundwa kutokana na mbao.
Ona mimi toka jile saa ngapi jana, toka asubuhi mpaka jioni.
Hii nayo ni noma hii. Hii sasa unapandaje? Sasa hapa ndio Tezi. Tezi. Mwenda Tezi na Omo kule mwisho, kisha Ngamani hapa katikati. Yeah, we've heard a lot about the Kilifi Bridge, so it's only a matter of appreciating what we have as a country. Initially, people used to cross over via that channel, unaona, channel to Old Ferry, where those other boats are. Pale, those structures zimejengwa juzi juzi. That was before 1980, 1991. Before commissioning of the bridge, 1981, 15th May, people used to cross over using a ferry from Mnarani side to Kilifi mainland, all the way to Watamu, Malindi and to Lamu. So the bridge imesaidia sana katika kurahisisha masala ya usafiri katika Kanda hii ya pwani. Kanda ya pwani bana. So ni maji haya, maji ya bahari, lakini hapa nasema ni creek. Unaona? The creek, mkono wa bahari, kwa sababu bahari yenyewe, bahari kuu iko upande wa kule sehemu za Vidazini Beach. Yeah? Vidazini Beach. Hebu tuone jinsi wale jamaa wanavyosonga. Those are fishermen, so they are now leaving, going to the deep seas. Naona wanatumia boats, engine. Wow. Is it beautiful? Isn't it beautiful, ladies and gentlemen? Yeah. Those are economic activities around Kilifi. Fishing is one of them. The blue economy. If you understand, if you know, you know. The blue economy. Eco and nomi. Wow. So from the look of things, you've realized that there are different kinds of fishing equipment or materials. The boats made of wood. Hizi ni wood. What type or kind of woods? I don't know. And there are those ones that are made of, how do you call it? Fiber. Like those, like this one here. This one is made of fiber. Very difficult to rot, this one. Haiozi kiholela, ngumu sana. Unaona? Wow. So in maskani ya fishermen, nadra sana kupata fish women, but they can turn out to be fishmongers. I see them now and then. Watu wanakula ngumu sana bana, wanatumia nguvu kubwa sana kutafuta riziki. You see? So as time goes by, maji yatajaa na afike upande huu wa pili. Unaona? Maji yatajaa. And there's something here. It has been tied, eh? So that it doesn't move or be carried out or away with water. Or even somebody can just steal it and disappear with it all the way to Lamu. Eh? These things are very expensive. Damn, damn, damn expensive. Especially the fiber ones. So it has been tied there. This one, there's some words written here. Inaitwa radhi ya mama. Salamu hizo, radhi ya mama. So characters wanakaa hapa na hii kuna zile vitambara zinasaidia. You see? Wow. So by all possible means, whenever these things come to dock, unaona, lazima zifungiwe kwenye mwamba. You tie them so that they're not carried away or swept with the current or the ocean for that matter. Wow. It's almost 6 p.m. That's the sunset. Beautiful. Very, very beautiful. The other side, a lot of activities. People are swimming. There are those who are very busy doing what is appropriate. There are those who are fishing. Kilifi, and that's the bridge, ladies and gentlemen, that's the bridge. 700 million Kenya shillings was used to construct that particular bridge. 700 million Kenya shillings. You see, so beautiful, huh? Wow. You get to see the aerial view of this wonderful piece of work done by great people many years ago. Ooh.
Let's keep on walking. Wow, this tree. It's a very nice view here. Look at this tree. Very nice view. You like it? Look at the yacht. So these are multi-billion business, blue economy. Fishing industry is something that the government of Kenya has invested in immensely. So that's why you can see there's some order or organization in terms of how things are being done here professionally. But you see, cartels will never miss anywhere. Wow, I'm liking it, or I'm loving it. So this is a baobab tree. Perhaps it has been here for ages. The baobab tree, it has been here for ages. Don't be surprised to realize that it has been existing close to 150 years. By the time inaanguka hivi, it's no joke, man. Sema kuzunguka mbuyu, baobab tree. Jamaa kutengeza mabuyu hapa bana. Kenya is beautiful, man. Kenya is very, very beautiful. We've got a very beautiful country, ladies and gentlemen. Mtu asikudanganye. Nchi nzuri sana hii. Nchi ya wananchi. Unaona jinsi Kenya ilivyo bana. Kenya inapendeza sana. Nipo sehemu za Kilifi na nazungumzia daraja hii. Daraja ambayo imejengwa, constructed from 1985 to 1991. The commissioning of this bridge by the then President of the Republic of Kenya, Daniel Toroitich arap Moi. So it has got a very huge economic impact, not only in Kilifi or coast in general, but in Kenya and East Africa at large. So that's why unaweza kuona tunatembea, tunasikia raha tunapotembea katika maeneo haya, tukiwa tunajionea mazuri ambayo kwa hakika wengi hawayapati. So naambiwa tembea Kilifi, tembea Kenya, tembea Malindi, tembea, nenda Kakamega, nenda Homa Bay, nenda Turkana, nenda Central, nenda Meru, ujionee nchi jinsi ilivyo. Nchi ina vitu vingi sana. Kilifi is one of them. Vipi mtu yangu? Kwema kabisa eh? Yeah. So unaweza kuona kuna ngalawa hapa. Hizi ngalawa hizi zinatumika katika uvuvi. So kuna zile ambazo ni mvinje, nadhani hizi imetengenezwa kutokana na mvinje. Hiyo ukitengeza hainyonyi maji, unaona eh? Alafu kuna zile zingine ambazo zimetengenezwa na fiber. So katika hili naamini kwamba tuzidi kupiga hatua katika kuwa na mitazamo chanya na kupata mafanikio makubwa katika kujaribu hata hivyo kuboresha kile ambacho tumejaliwa kwalo, sio tu nyumbani bali katika maeneo yetu ya kazi na jamii kwa ujumla. Bonga Boli Sports mwenyewe, lakini zaidi yote katika hili ni Bonga Tube Media ama Africa. Muhimu sana. Naona hiyo maneno bana. Sawa sawa bwana mti yangu. Unazungumziaje Kilifi hapa mti yangu?
Kilifi iko sawa kabisa. Ni kaunti nzuri. Na ni kaunti ambayo tunajivunia hasa kwenye watalii, ya tourist. Kaunti ambayo ina mvuto aina yake kwenye mambo na tourist.
Lakini hii daraja hii unaizungumziaje? Maana daraja ina historia ndefu sana. Oh, sorry. Sorry. Daraja, what can you say about the bridge? Hili daraja hili.
Kuhusu bridge.
Daraja hiyo
Yani bridge ambayo ilijengwa kitambo sana, hata kabla nasikia story yake ni kabla hata mimi mwenyewe sikuwa sijazaliwa pia. Yani bridge ambayo ilijengwa kitambo sana kipindi cha
Moi.
Wakati wa Moi. Ya, wakati wa Moi. Ya, hiyo ndio story ambayo najua, maanake mengine siyajui kusema kweli.
Aha. Hili daraja pia watu naambiwa wanajirusha sana hapa hivi.
Ni kama wanapoteza maisha kwa maksudi. Ajali imetokea hapa mara kwa mara, lakini sana sana kwa watu kujirusha baharini.
Ya, ni kweli hilo swala la watu kujirusha ni kweli kabisa. Maanake naweza sema kwamba wengine si mapenzi yao, yani maybe pengine hali ya maisha vile, lakini kujirusha ni ukweli, watu wanajirusha, na hata mwenyewe nishashuhudia kwamba mtu ashajirusha kutoka juu mpaka chini. Lakini bahati nzuri wengine wanakufa, wengine wanapona kwa sababu tuko na hii mambo ya Lifeguards hao baharini.
Lifeguard. Mama Coast Guard hawa.
Ya hao ambao wana hao okozi wa baharini. Ya unapata unaweza jirusha ukapona kwa sababu kama wale wako karibu au wakombozi unasaidiwa haraka, lakini kama labda wako mbali inaweza kuwa ngumu sana kupona. Yeah.
So tembea kidogo bana. Faida gani unaopata hapa kwenye hii beach? Naona wengi wanakuja katika fuo wa Bahari Hindi. Raha yake ni gani haswa?
Hii bahari nzuri kwa sababu ndio sehemu ambayo tunajivunia kama watu wa Kilifi. Na pia nyakati kama hizi za likizo watu wengi wanakuja kutembea, kujionea mazingira, mandhari. Ya, kwa hiyo ni kitu ambacho tunajivunia sisi wenyeji wa Kilifi kwa sababu ukija huku kama labda umekuja kubarizi, unatulia, unapunga upepo wa bahari. Na pia tunajivunia wavuvi wetu ambao wanavua samaki
Upande wa pili kule.
Upande wa pili kule. Kuna mambo na fisheries kule, kama unaona kuna ofisi ya fisheries. Tunajivunia sana. Ya, kwa sababu ni watu ambao ni Ya, tunapata riziki pale.
Tafuta riziki.
Ya, kama hivyo tu.
Kama yule jamaa pale sasa katikati ya maji mzee. Yule lazima pia ni mtaalamu wa kuogelea.
Ya, yule jamaa pale kwenye maji mtu ambaye anavua kwa sababu ile anatumia ni ile inaitwa surf.
Zile ndogo hizo.
Zile ndogo za kuvulia, so anatafuta riziki pale unapomuona. Yeah.
Lakini mtaalamu wa kuogelea.
Kuogelea lazima anajua manake kuogelea lazima unajua manake huwezi enda mahali kama pale kama hujui kuogelea. Hiyo ni jambo la kwanza, lazima uwe unajua kuogelea ile kujisaidia yani manake unaweza pata, kuna ajali za baharini ambazo zinatokea. Kwa hiyo unaweza pata ajali pale na kama hujui kuogelea basi itakuwa mbaya.
Naona wanakongamana pale, kuna mkutano wa dharura wanafanya, ni mazoea kila wakati.
Wale ni wavuvi wale, kama nilivyosema, ni wavuvi ambao wanatafuta riziki. So pale lazima wanajadiliana jinsi gani ambapo wanaweza fanya mambo riziki
Ikapatikana.
Ikapatikana.
Wewe mwenyewe unajihusisha na nini mzee?
Mimi kiukweli kwa saizi yani hali ni ngumu kwa sababu nilikuwa kazi, lakini saizi niko nyumbani kidogo.
Aha, pole.
Kwa sababu mambo na hali ya maisha hii, unajua saa ingine riziki unapata kesho nakosa. Hiyo ndio hali ya maisha ambayo tunazoea.
Na itajipa kwa wakati wake inshallah, wanasema wenyewe hivyo.
Itajipa.
Sawa sawa, nikushukuru sana. Unasema unaitwa nani mzee?
Mimi naitwa majina naitwa Edwin Willy, ni mkaaji wa Kilifi, maeneo Mnarani hapo juu tu hapo kipanda kuna stairs hapo juu napanda. Hapo ndo nyumbani hapo juu.
Oh, sasa kwa wale wa bara ambao ama wageni wanaokuja Kilifi unawaambia nini haswa? Especially katika wakati wa msimu wa sema kwamba sikukuu hivi ama holidays in general.
Ya, mimi nasema ni karibu sana manake Kilifi ni kaunti ambayo inavutia by the way, lakini pia kama unajua ni mgeni, mambo na bahari pia ni mbaya, manake wageni wengi wanatoka kule kuja huko na wanapata maajali ya baharini, wengi wao ni wa bara. Kwa hivyo mnapokuja huko coast mnakuwa very careful, manake sasa kulingana, unajua kuna wengine hawajui kuogelea. So unapata mtu anaona kama akija baharini anaona kama ni river, ya, Ya, maji ya swimming pool, lakini haya maji yako deep sana haya.
Amezoea maji ya swimming pool.
Kwa hiyo mkija bara, kama mmetoka bara mnakuja coast, Make sure mmejipanga.
Mwache kierere.
Kama hujui kuogelea unatafuta mtu anakufundisha kuogelea, unajua manake ajali za baharini ni mbaya sana. Zinatokea sana sana.
Shukrani bwana mti yangu Willy mwenyewe kwa muda wako.
Nashukuru. Nashukuru pia mimi.
Sawa sawa, asante sana bwana. Shukran jidan.
Nashukuru pia.
Wow.
Tarara, tatara, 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 tararara. You see, people are busy. People are busy making it in life. It's all about what kind of plant is this? You see, every plant has got its scientific name. What kind of plant is this? And you see there's a sunset over there. Beautiful, beautiful. Wow. I think they are zinanawiri. They are doing good because they are just by the ocean. You see, there's plenty of water, salty water. Maji yanavyoyonga yonga, eh? In the evening. Inaanza kurudi pole pole. Yeah, so I've been trying as much as possible to capture, eh? To capture a number of things. So schools have been closed. Look at these trees. There's no enough sand, eh? So roots have been exposed, but I can guarantee you this tree is very, very strong. It's firmly in the soil. Unaona mambo? Umekuja kuogelea? Unaweza nipa ka interview? Uzungumzie kuhusu umuhimu wa kuja baharini. Eh? Eh? Na hata wa hiyo daraja. Niaje mtu yangu? Eh? Njoo usimame hapa hivi. Umuhimu wa huu daraja, hii daraja hii unaionaje sasa? Faida zake ni zipi? Ya, njoo njoo.
Ah, sijui, najua umuhimu ni gani.
Okay.
Inasaidia watu kutoka itakuwa.
Ehe, sasa hizo ndio nataka, haya maneno hayo.
Nasemaje basi, niambie niseme aje.
Umetumia hii daraja?
Eh, nimetumia.
Aha. Ni ndefu sana. Unapotembea kutoka eneo moja mpaka inayofuata kule pembeni, Nini huwa inakupita kichwani? Je, unakuwa comfortable ama kuna wasiwasi kiasi cha haja?
Ninapotembea ama nikienda kwa gari?
Unapovuka sasa?
Napovuka. Sina wasiwasi juu tayari unaona iko na vitu zenye inaweza kuzuia usianguke.
Aha.
Yeah. So, haina wasiwasi.
Ah. Na pia kuna wakati nasikia watu wanajirusha.
Yeah.
Ushasikia story?
Yeah, nimesikia ziko nyingi lakini sasa huko kujirusha si huwa inatoka na stress ya mtu. Hakuna venye unaweza jirusha bure tu.
Kwa hiyo sasa ina both advantage na disadvantage.
Hapana. Hiyo, yeah, but hiyo disadvantage sana sana huwa inatokea na opinion.
Aha.
Yaani venye mtu anaamua, kama mtu umeamua. Kuna ile kitu inaitwa depression ndio inafanya mtu anajiua. Si ushapata cases kama hizo.
Aha.
Sasa mtu anatumia opportunity ya daraja na bahari. So,
Ah. We mwenyewe unaogelea hapa ama unakuja beach kufanya nini haswa mara nyingi?
but sija. Kuogelea sana sana huwa nakuja kurelax tu but mi huogelea, yeah.
Eh.
Yeah. It's fun.
Aha.
Ah.
Wow. That's good. Okay, asante sana.
Inapunguza joto.
Oh, inapunguza joto.
Eh. Okay.
Sawa sawa.
Haya.
Okay. Look at the roots. Then you wonder, how possible is it? Unaona hiyo sunset mzee? Huko baharini kuna baridi. Ah. So naona sasa maneno yanaanza kurudi sasa. So the roots very firmly in the ground for that matter. Why? Because the bedrocks so zimepenetrate, zimeingia mpaka kwenye mizizi hiyo. Unaona sasa mizizi hiyo sasa. Wow. Let's go, let's go, let's keep on moving. This is standalone, eh? I don't know. It's standalone.
Yes, man. Hey. Vipi? Yeah, so you see there are two lanes and two walkways, right? Wow, look at the birds. Two lanes and two walkways, both ends, both sides, that is. Yeah, both sides. For the pedestrians, this side, and also the other side, you can see those young girls walking, eh? The oncoming and the oncoming vehicles, you can see they're also using their lane. The tuk-tuks, the motorbikes, pedestrians. Wow, it's no joke, man. You see where we've come from? It's on the wrong side. So these are some of the drainage. The drainage system was also factored in, and the lighting system. Well, I hope you've enjoyed the Kilifi Bridge linking Mnarani and Kilifi Town, and also it's a great infrastructure that has helped to link South Coast and North Coast regions. South Coast, that's the Mombasa, or yeah, Mombasa to Kilifi, Kilifi to Malindi, Malindi to Lamu. You see? Yeah. 1985 is when the commencement. It's when the government started the project, or the construction project started, 1985 to 1991. Well, 15th of May 1991 is when it was officially launched for use. So while walking on foot, it's approximately 10 minutes. 10 minutes. Fishing. Woo. You see, after several strides, they are what we call drainage system. Drainage. Yeah, so we are almost there, eh? Almost there. And also, We are nearing the election period, electioneering period. That's why you can see chukua kura, chukua jukumu. Jukumu gani? Watu wanajipanga kweli kweli. Bas. Yeah, you can see it's all about the suspension. The suspension here. Well. This bridge opened by Honorable Daniel Toroitich arap Moi, Commander-in-Chief of the Armed Forces, on 15th May 1991. Thanks a lot. Remember to subscribe. Keep it Bonga Tube Media and Habari 254. Not forgetting Bonga Boli Sports, ladies and gentlemen. Yeah, bye-bye.